Habari zenu ndugu wa Tanzania na wale wote ambao wataweza kutusikiliza. Kwa majina naitwa Athuman Sulle, ni mtaalamu wa maabara hapa Chuo Kikuu cha Uislamu cha Morogoro. Kama mnavyojua sasa hivi kila mmoja anatumia nafasi yake na kipaji chake kuweza kujinusuru na kuinusuru dunia katika janga hili hatari la corona. Lakini wakati mwingine janga moja linaweza kuanzisha janga lingine. Sasa hivi kuna picha inaenea ya dada mmoja aliyepata madhara baada ya kutumia sanitizer, alienda jikoni na akakutana na moto kasababisha kuungua mikono yake. Sasa watu wengi tukupa tufahamu kwamba hii sanitizer kwa sababu tunatengeneza kwa kutumia hizi alcohol ambazo tunazishusha kutoka asilimia 99 mpaka asilimia 70. Watu wengi tukupa tufahamu kwamba zinaweza zikalipuka kwa moto. Lakini baada ya madhara hayo tumejaribu kufanya majaribio yetu hapa na tumejiridhisha kweli hii sanitizer inaweza kulipuka moto na kusababisha majanga mengine yoyote ambayo yanaweza kusababishwa na moto. Hapa tuna sanitizer ambayo tumetengeneza wenyewe hapa maabara kwa kutumia ethanol ambayo tumetengeneza approximately kiwango cha hii ya alcohol ni asilimia zipatazo 70. Hii ni ethanol tunaweka hapa, hii ni sanitizer tunaweka, alafu tunajaribu kulipua kwa moto tuone kama kweli analipuka. Huo naona huu ni moto unawaka hapa. Huu ni moto unawaka hapa. Kwa hiyo endapo mtumiaji atakuwa katumia alafu kaenda jikoni akawesha kiberiti au kawesha jiko la gesi, moto kalipuka, na maana yake ana uwezo wa kuungua mikono yake, anaweza kuungua na kusababisha madhara yoyote. Sasa endapo moto kama utalipuka, na yeye atakuwa na nguo kavaa au kuna makaratasi karibu kama haya au kuna mapanzia, anaweza nayo akasababisha kulipuka moto, baadaye mitungi ya gesi inaweza kalipuka, baadaye kusababisha majanga mengine, hata nyumba kuungua moto. Kwa hiyo tunachoshauri, endapo utakuwa umepaka sanitizer, subiri kwa muda mrefu mpaka ipungue, iishe ile nguvu yake kwenye mikono ya kulipuka, au kama umelazimika kwenda jikoni, basi nawa vizuri kwa maji vizuri, nawa vizuri. Ukishamaliza unaweza ukaenda ukatoa huduma zako za jikoni. Baada ya hapo, ukimaliza shughuli za jikoni, unaweza ukapaka hata sanitizer na ukaendelea na shughuli zingine. Asanteni sana.